Lazima leo ifikie level wajue watu hatari sana kwenye mahusiano. Lazima ifikie level kwenye mahusiano yako ujue watu sumu kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba watu sumu ambao watakuchelewesha, watakuumiza, watakutesa, watakuendesha, watakufanya kila siku huo unatoa machozi ni wale watu ambao hawako na wewe kihisia, kwamba leo yupo anajifanya anakupenda, baada ya muda anapotea, baada ya muda unapiga simu hapokei, baada ya muda haeleweki, baada ya muda unashangaa anakuwa anakuja anaondoka, anajifanya akakuonesha mapenzi, baadaye anachikichia mitini. Mtu wa hivyo ni mtu ambaye ni hatari na ni wa kuwa naye makini sana kwenye mahusiano. Ni mtu ambaye atakuendesha kihisia, ni mtu ambaye atateka fikra zako, ni mtu ambaye atakufanya sasa badala ya kuishi maisha yako ya uhuru, kila wakati unakuwa unapambana ili umvutie, unapambana ili aje kwako, unapambana ili aeleweke. Mpenzi yeyote asiyeeleweka ni mzigo, ni tatizo, ni sumu kwenye maisha yako. Ukiingia kwenye mahusiano yoyote ukakutana na mpenzi wa hivyo, yani baada ya kuanza kujikomba, baada ya kuanza kujinyenyekeza, baada ya kuanza kumvutia ili umfanye aeleweke, bora mpige chini mapema, muondoe kabisa kwenye maisha yako, kwa sababu huyo iwe isiwe, yani mtu ambaye hakupendi ila anatumia fursa ili apate kitu anachokihitaji kwenye maisha, ili akuteke kihisia, ili azidi kukuumiza, ili azidi kukutesa, ili azidi kukufanya sasa uache kupenda maisha yako, uanze kumpenda. Kwa sababu huwa kuna kanuni hivi kwamba unapoingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ukaanza kuona haeleweki, ina maana huyo utaanza kupambana kumpenda, utapambana kumvutia, utapambana kujua ni nini kinaendelea, mbona haeleweki, leo yuko hivi, kesho amebadilika, leo anapiga simu mbili, kesho apigi kabisa, siku inayokuja anapiga simu tatu. Sasa ni mtu ambaye hana msimamo, haeleweki kama anakupenda hakupendi, haeleweki kama atakomiti hatokomiti, haeleweki kama anataka kuoa au hataki kuoa, au anataka kuolewa au hataki kuolewa. Sasa mtu wa hivyo ukikaa naye utakaa na janga, utakaa na mateso, utakaa na maumivu, utazidi kuteseka maisha yako yote. Sasa nachokushauri, anza kuwa huru, anza kuwa hai, anza kurudisha nguvu zako. Mpenzi wa vile na wewe mkomeshe hivyo hivyo, haeleweki na wewe usieleweke kabisa. Hakupigii simu, usimpigie simu kabisa. Hakomiti, usikomiti tena kwake. Anza kufungua milango kwa ajili ya watu sahihi. Anza kufungua milango watu waje kuchumbia. Anza kufungua milango. Unapofungua milango kwa ajili ya watu sahihi kuja, ndipo utapata kitu sahihi. Huwezi ukajicommit kwamba utapata kitu sahihi kwa mtu mmoja ambaye huenda haeleweki. Maisha yako kwenye kipengele cha kutafuta mchumba au kipengele cha kuwa kwenye ndoa, usipambane kutimiza haja zako za mwili, kutimiza haja zako za mapenzi. Hapana, timiza haja za malengo yako, matarajio yako, ndoto zako. Unapopambana kumbadilisha mpenzi asiyeeleweka ili aje kuoa, ni sawa unampigia mbuzi gitaa, au ni sawa unakata maji, au ni sawa yani umeingia umekanyaga mwiba alafu unasema sitoumia, umekanyaga sindano alafu unasema haitonichoma, au umechukua kisu umekiweka kwenye mguu wako umekikanyaga alafu unasema hakitonikata. Nataka nikwambie, tengeneza maisha yako hapa duniani yawe na uhakika kuliko kupoteza muda mwingi kwa watu wasioeleweka. Tengeneza uhakika. Asiyeeleweka mpige chini, utaumia kwa muda, lakini baadaye utakuwa salama, kuliko kukaa na matumaini lakini huku nahisi oh my God, hivi kweli huyu atakomiti, hivi huyu kweli atakubali kunioa, hivi kweli huyu atachukua barua lini ya uchumba kunioa, hivi huyu kweli. Sasa hayo maswali ni maumivu kwako. Bora chukua hatua ngumu mapema leo ili maisha yako, ndoto zako zitimie kirahisi sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. Be a shining star. Thank you for watching.